Mkuu wa wafanyakazi wa kampuni ya Wells Fargo Willis Ayieko amezikwa nyumbani kwake katika kijiji cha Uhuru Warioya katika kaunti ya Siaya, huku wito ukitolewa kwa vyombo vya upelelezi kuhakikisha kuwa wahusika wa mauaji yake wanakamatwa. Willis aliuawa kikatili wiki kadhaa zilizopita katika tukio linalodaiwa kuhusiana na kazi. Mwanahabari wetu wa mkoa huo Judy Cherono Omondi alikuwepo na akatoa haya maelezo.
Waombolezaji wakiwemo viongozi walikusanyika hapa katika kijiji cha Uhuru Woroya katika kaunti ya Siaya kumzika Willis Ayieko ambaye hadi kifo chake cha ghafla Oktoba tarehe 18 alikuwa meneja katika Wells Fargo.
You would have fought like men, but you subdued him. And so I'm not going to waste time to give you air. The government will do what it's supposed to do. But above all, above all, God will do what is supposed to be done.
With the way the body was disfigured, don't open your eyes and see people who are crying. Shut them as they wanted you to shut it. Don't open your ears to listen for their cries, because they did not want you to listen, because they messed with your ears. Order law. Don't raise your hand to wipe the tears, because they tied your hand with the opingo, because they did not want you to one day you wipe their tears. So don't, don't, don't. And I don't want to hear something people tell you that rest in peace. How can you rest in peace with all those injuries in your body? Make them also not rest in peace. Thank you.
Familia pamoja na viongozi wa kisiasa wameitaka polisi kufanya uchunguzi wa kina na kutoa ripoti mwafaka ili kuhakikisha haki inatendeka.
And the information that we have is half-baked. Half-baked, and I have come to the conclusion that maybe there's a bigger force that is trying to stifle investigations so that we do not get, the family of Willis and his friends do not get justice.
Does not respect life, let leave alone property. If we cannot respect life, then we are going the wrong place. And I will work together with the CS, with the Tandi, with the Tienda and everybody to make sure what we can push to be done is done.
We must reiterate that criminals and such evil-minded persons have got no place in a civilized society. And the broad-based government that I serve in is going to do whatever it takes to deal with such negative forces.
Huku familia ya mwenda zake wakimzika mpendwa wao, wametoa wito kwa serikali kuhakikisha haki imetendeka. Judith Cherono Omondi, NTV, Siaya.